Na wakazi wa eneo la Kwa Maiko katika kaunti ndogo ya Githunguri, kaunti ya Kiambu, wametoa wito kwa halmashauri ya usalama barabarani kuweka matuta ya kudhibiti mwendo kwenye barabara ya Githunguri kuelekea Ruiru. Hii ni kufuatia ajali mbaya iliyotokea usiku wa kuamkia leo ambapo watu wanane walifariki karibu na eneo la Miguta huko Ngewa. Mwanahabari wetu Tilio Marco anatueleza mengi zaidi.
Naibu afisa mkuu wa polisi katika kaunti ndogo huko Githunguri, George Koros, amesema ajali hiyo ya Ijumaa usiku ilitokea baada ya dereva wa gari la kibinafsi kushindwa kulidhibiti na kugongana ana kwa ana na matatu ya abiria 14.
Uchunguzi ni inaonyesha kwamba kuna gari moja ilikuwa inaenda kwa mwendo wa kasi na ikakongana na gari nyingine ambayo ilikuwa inaelekea pande ya Githunguri.
Watu wanne waliaga dunia papo hapo huku wengine wanne wakifariki walipokuwa wakitibiwa katika hospitali za Githunguri, Ruiru na Kiambu mtawalia. Koros alisema watu sita wangali wakitibiwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti hiyo.
Wasihi watumiaji wa barabara wawe waangalifu wakati wanatumia hizi barabara, waende kwa mwendo wa polepole na waendeshe magari zao kwa utaratibu.
Dereva wa gari hilo la kibinafsi hajulikani aliko. Wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Ngewa Charles Kang'ethe wamekosoa halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu hapa nchini Kenya kwa kutepetea katika kuweka matuta ya kudhibiti kasi ya magari kwenye barabara hiyo ambayo wanasema hushuhudia ajali mara kwa mara.
Kwa ofisi yangu mimi nimeandika barua kwa contractor na kwa KENHA mara kama nne, lakini kila wakati wanasema wanakuja kuweka bumps, na nahuzunika zaidi wakisema ati ni contractor hakuwa amelipwa, ili hali tunajua hii hauwezi ukaniambia unangoja kulipwa ndio uweke bump.
Wametoa wito kwa halmashauri hiyo kuweka alama za barabara ili kuelekeza ipasavyo madereva wanaotumia barabara hiyo. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.